Hakuna lisilowezekana kwako. Wewe ni Mungu uwezaye yote. Wewe ni Mungu uliye juu ya vyote. Wewe ni Mungu uliye hai, Mungu unayeishi. Wewe ni mwanzo tena mwisho. Wewe ni Alfa tena ni Omega. Hakuna la kulinganishwa nawe, hakuna wa kulinganishwa na wewe. Wewe ni Mungu uliye juu. Falme na mamlaka yote inatii miguuni pako. Neno lako linasema kwa Efeso 1, umeinuliwa juu ya enzi, wakuu, watawala wote wako chini ya miguu yako. Umekaa mkono wa kulia wa Baba, unatawala. Injili takatifu inasema katika Yohana 14, niko ndani yako, wewe uko ndani yangu. Hivyo falme na mamlaka wenye enzi wako chini ya miguu yangu. Yesu, tunakuamini. Laana hazina mamlaka kwetu, maana sisi ni watu wako, sisi ni wapenzi wako, hatuko tena chini ya laana. Wewe ni Mungu uliyetufungua, wewe ni Mungu unayetupigania, wewe ni Mungu unayetuwazia mema, wewe ni Mungu uliyetia uwezo wako ndani yetu. Oh, tunakiri ukuu wako na uweza wako, tunakiri mamlaka yako, tunakiri nguvu yako itendao kazi kwa ajili yetu. Ndiwe Mungu uliyefanyika laana ili tupate baraka. Ndiwe Mungu uliyetundikwa pale msalabani, uliwapokonya nguvu zao hao pepo watawala na wakuu, ukawafanya kitu cha fedheha hadharani kwa kuwaburuta kama mateka katika msafara wa ushindi wako. Nasi tunakuhimidi na tunakutukuza, tunakiri nguvu yako itendao kazi kwa ajili yetu, nguvu ya msalaba wako, msalaba uliochukua laana zote na kuachilia baraka. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya msikilizaji, asante kwa kila mmoja aliyejitoa kutembea katika semina hii. Asante kwa kuwa hutampita hata mmoja. Asante Yesu, unaenda kutuponya na kutufungua. Asante, umekwisha anza kufanya kwa ajili yetu. Baba, tunakushukuru. Mpendwa, hebu mshukuru Mungu, mwambie Yesu asante kwa kipindi kingine, mwambie Yesu asante kwa siku nyingine amekujalia, ni neema ya kipekee. Hebu enda mbele za Mungu, mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu hata kwa hicho unachokiona kwa maisha yako, hata kwa yale unayopitia. Hebu mwambie Yesu asante, asante Yesu, hata kwa ajili ya laana hizo, maana hazina nguvu tena. Mshukuru Mungu katika kushukuru zinatuachia. Mwambie Yesu asante, asante Baba wa mbingu na nchi, asante, we ni Mungu wa uwezo, neno lako ni amina. Tunakushukuru ribaba baba. Hebu ingia kwa sala, mwambie Yesu asante, asante Yesu, asante Yesu. Pale Kalvari umevunja laana, damu yako inatosha kwa ajili yetu, msalaba wako unatosha kwa ajili yetu, neno lako linatosha kwa ajili yetu, jina lako linatosha kwa ajili yetu. Hakuna kama wewe Yesu. Hebu mshukuru Mungu, mwambie yeye ni Mungu, Mungu wa wote wenye mwili. Hebu mshukuru Mungu. Kuna nguvu katika kusifu, kuna nguvu katika kushukuru, kuna nguvu katika kumwinua Yesu. Hebu mwambie Yesu unaweza, mwambie Yesu unaweza. Katika laana hii unaweza kuiondoa. Mwambie Yesu unaweza. Mpendwa, ingia kwa sala, mwambie Yesu unaweza kuniondoa kwenye laana hii. Mwambie Yesu. Hebu msifu Mungu. Kuna neno gumu lolote usilo liweza. Oh yes, Jesus, you are able. Riba baba saika boboriba. Oh siba boburikusika raiba bubusubu. Usilo liweza. Msifu Mungu kwa kinywa chako. Mwinue Yesu kwa kinywa chako. Mwambie Yesu unaweza. Mwambie Yesu unaweza. Oh, liweza. Mwambie Yesu unaweza kuvunja hiyo laana. Unaweza kunitoa kwenye laana. Kuna neno. Neno lake ni amina. Neno la Mungu ni amina. Neno la Bwana ni amina. Halirudi bure, linatimiza kusudio lake. Mwambie Yesu unaweza. Oh, usilo liweza. Je, kuna neno, kuna neno. Hakuna lisilowezekana kwako Bwana Yesu.
Kwa kinywa chako mpendwa, muinue Yesu. Haijalishi ni nini unapitia, haijalishi ni nini unapitia, muinue Yesu, muinue Yesu, mwambie Yesu unaweza, mwambie Yesu unaweza. Haijalishi ni nini unapitia, hebu mwambie Yesu unaweza. Katika hii shida nilionayo unaweza, katika hii laana ninayoiona unaweza. Neno lako halikurudii bure, linatimiza kusudio lake. Wewe umeahidi kuniokoa, wewe umeahidi kuniponya, wewe umeahidi kunifungua, wewe umeahidi kwamba siko tena chini ya laana. Mwinue Yesu kwa kinywa chako mpendwa, mahali ulipokaa, hebu mwambie Yesu unaweza. Baba unaweza. Katika semina hii unaweza kunifungua, katika semina hii unaweza kuniponya, katika semina hii unaweza kuniondoa mahali pabaya, unaweza kuniweka mahali salama. Katika semina hii unaweza kuachilia wokovu wako. Mwambie Yesu unaweza mpendwa. Ribasika bubu ribasaika. Yesu unaweza, kwa huyo anayekusikiliza, kwa huyo aliye mgonjwa, Bwana Yesu unaweza. Kwa huyo anayetamani kuwa na mtoto unaweza. Yesu unaweza kuvunja laana ya utasa, unaweza kuvunja laana ya mateso, unaweza kuvunja chochote kilichotamkwa kinachotenda kazi dhidi ya watu wako, unaweza kuvunja Yesu, maana tuko tena chini ya laana, hatuko tena chini ya laana. Oh Bwana Yesu tunakuinua, Bwana Yesu tunakubariki, Bwana Yesu tunakutukuza. Asante umeanza kutembea, asante hata sasa unatembelea watu wako, asante unamtembelea huyo dada mahali alipokaa, asante unagusa maisha yao, asante unafanya upya. Wewe ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna lisilowezekana kwako. Tunakualika tena Bwana Yesu katika kipindi hiki ikiwa ni siku ya tatu. Yesu tunaamini unaenda kuachilia na umekwisha achilia nguvu yako. Bwana Yesu tunaamini unaenda kufanya jambo jipya. Tunaomba Bwana Yesu kaendelee kujitukuza, nguvu ya damu yako endelee kutupigania, uweza wako uendelee kukua juu yetu, mamlaka yako endelee kutenda kazi. Asante Simba wa kabila la Yuda, Mungu mtakatifu na mwema, tunakupa sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu tunaomba na kuamini, amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Hebu sema amina kubwa mpendwa, mahali ulipo, mahali unaposikiliza, hebu sema amina kubwa na mpigie Yesu makofi, mshangilie Yesu mahali ulipo. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Hakika kunayo nguvu wakati tunamsifu Mungu, wakati tunamshukuru Mungu, kuna nguvu kubwa anaachilia kwa ajili yetu. Kuna kipindi niliona katika mitandao ya WhatsApp, kuna forward moja niliona ilinifurahisha moyo wangu, ilitembea sana hiyo forward moja, ilikuwa inaonyesha watu kadhaa jinsi wanavyoenda kusali kwa Mungu, na mmoja anaenda namwambia Bwana Mungu, ni kipindi kirefu sijazaa, sijapata mtoto, ninaomba unipe mtoto. Malaika anachukua lile ombi anapeleka mbele za Mungu, Mungu anamjibu anamwambia atapata baada ya miaka 3. Mwingine anaenda anamwambia sijaoa, naomba unipe mume, unipe mke. Malaika kweli wanasikia yale maombi, wanapeleka mbele za Mungu, Mungu anamjibu baada ya miaka 4 atapata. Mwingine anaenda hivyo hivyo na maombi lake, mpaka tokea mmoja aliyekuwa kipofu anaenda mbele za Mungu kwa sifa, anamsifu Mungu. Katika sifa zile iligusa moyo wa Mungu. Malaika alipokuwa anaenda mbele za Mungu, Mungu alimwambia simama, tulia. Mungu akasimama kwenye kiti chake akaanza kucheza. Alipoanza kucheza, aliachilia akamwambia pokea uponyaji. Sasa yule anasifu, macho yakafunguka, akasema mbona ninaona? Akapokea uponyaji. Mtu yule hakwenda kwa Mungu kumwambia Mungu kwamba naomba uniponye macho. Hakwenda kwa Mungu kuitisha uponyaji wa macho, alienda kwa sifa. Sasa tunapoingia kwa sifa na kuabudu, msifu Mungu. Hata ninapoingia katika kutamka maneno ya kumwinua Mungu, nawe usikae kimya, muinue Mungu. Kuna uwezekano kabisa hapo ndipo uponyaji wako ukashuka, hapo ndipo kufunguliwa kwako kukashuka. Mungu anaguswa na mioyo na midomo iliyojaa sifa, anaguswa na vinywa vinavyomsifu, tena sifa za moyoni.
Anaguswa sana na anaachilia uponyaji. Ndio maana mara nyingi tunapenda kuanza na nyimbo za sifa. Sasa zile si nyimbo tu tumekuwekea kwa masikio, ni nyimbo ya sifa kwamba tumsifu Mungu kabla hatujaingia kwa somo. Naomba nikukaribishe mpendwa mtu wa Mungu, ninatumaini kwamba upo salama ndani ya Kristo Yesu. Ikiwa ni siku ya tatu ya semina yetu ya uponyaji kutoka kwa laana ya kutamkwa na ya kutamkiwa. Tunamshukuru Mungu kwa neema hii. Tunamshukuru maana tunaamini amekwisha anza kutugusa, kutufungua na kutuponya. Siku hii, siku nyingine tena tunaenda kutembea na eneo lingine. Na kabla hatujalitaja, kwa kukukumbusha tu ni kwamba jana tuliangalia laana inayotoka kwa Mungu na tukaona kwamba tukimwasi Mungu ama tukikosa kutii, kuna laana zinatupata ambao ni maneno ya Mungu mwenyewe ametamka. Tulipitia kwa kupitia, si hatukusoma fungu lote kutoka kwa kitabu cha Kumbukumbu 28 kuanzia ile aya 15. Tulisoma vipengele kadhaa kuona zile laana ishara zake, maana tuliangalia zile ishara, mambo gani ambayo yanaonyesha kwamba kuna laana ya kutoka kwa Mungu. Lakini zaidi chanzo chake tuliangazia kwa chanzo chake ni kukosa kutii ama kukosa kufuata sheria za Mungu. Lakini pia tulitaja kwamba ili kuondokana na laana hii ya kutoka kwa Mungu, tunahitaji kumwendea Mungu kwa toba ya moyo, na ni toba ambayo wakati unaenda hakuna kurudi nyuma. Si kwamba leo tunatubu kesho tuko pale pale kwa kuabudu miungu. Sasa wakati tunamwendea Mungu tunamwendea kwa toba, na tuliweza kufanya toba kwa toba binafsi, toba ya familia, toba ya ukoo. Ni maeneo ambayo yote tunamwendea Mungu atusamee. Kuna uwezekano kwamba uovu unaotenda kazi ulioshikilia unaosababisha laana si wako binafsi, labda ni familia, labda ni ukoo, labda ni mababu walifanya kitu, labda ni wazee wa kale waliabudu miungu, wala wewe hujawahi abudu miungu, lakini labda wao waliabudu miungu. Lakini sasa neno linasema wazee wetu walitenda dhambi nasi tunateseka. Sasa hivyo tunamwendea Mungu kwa toba hata ya ukoo, kwa toba ya familia, na kwa huruma yake anapotusamee anatufungua na baraka za Kristo Yesu zinatujia. Mpendwa, tulitaja kwamba laana ina sababu, laana ina sababu, kwamba laana ina chanzo chake. Na ninaomba nitoe tu mfano kwamba laana ambayo haina sababu haimpati mtu inamaanisha nini? Ina maana kwamba labda kwa mfano familia ikawa inaenda kufanya sherehe fulani, na sherehe hizi zikawa na matambiko fulani, ikawa kwamba mnaenda pale mnachinja, ni sherehe ya familia. Sasa mnapoenda pale kuchinja katika sherehe ya familia, we ukatokea ukasema mimi hapa sihusiki, mimi katika hizi sherehe sihusiki, ama iwe ni mazishi, alafu sasa familia ikawa inafanya mchango. Inapofanya mchango inasema lazima tutoe kwa sababu ya ng'ombe, lazima tumchinje pale, sijui tutamke mambo gani ndo huyu mtu asije akafanya hivi, maana amekufa tayari. Sasa pale wewe ukasema mimi hapa sihusiki, wala pesa yangu siitoi, ama hela yangu siitoi, mimi siamini hiyo. Ameenda, ameenda, mambo ya mila sitaki na kuunganishwa na mizimu. Sasa wakati unakataa, watu wale wakakasirika, ama wazazi wakakasirika, kwa sababu tunapoangalia aina zingine za laana, kunao laana ya kutoka kwa wazazi, kunao laana ya kutoka kwa wakuu ama viongozi. Hizo ni aina zingine za laana. Sasa wazazi hapa wakikasirika kwa kutamkia laana, na we utaona hizo pesa zako hazitakufaidi. Mpendwa, wakati tunasema laana lazima iwe na sababu, hiyo si sababu ya laana kukupata. Wewe kukaa katika utii wa neno la Mungu, neno la Mungu linakwambia usiingie katika matambiko, usitolee miungu sadaka. Unapaswa kumwabudu Mungu na sadaka yako kwenda kanisani kwa Kristu Yesu.
Wewe kusimama na sheria ya Mungu, laana haiwezi kupata. Hata wazazi wakakutamkia nini, laana haiwezi kukupata. Kipindi kingine mzazi amekuvuta, anakuambia lazima ufanyiwe, mzazi ni mshirikina ama ni mchawi, na anakuambia hii lazima tukufanyie kwa sababu ndizo desturi, na wewe unakataa, unasema mambo ya uchawi na ushirikina sitaki. Yule mzazi anakutamkia na wewe utaona lazima ufe, utakufa. Unaona unatamkiwa, usiogope, maana hiyo laana haikupati. Sasa hiyo tunasema laana isiyokuwa na sababu haimpati mtu. Kuma sababu ya laana ni kutotii amri ya Mungu. Sababu ya laana kushika mtu ni kutotii amri za Mungu, si za binadamu, si za shetani. Kutotii amri za Mungu ndio kunaleta laana. Dhambi is equals to laana. Dhambi inasababisha laana. Dhambi ni kukosa kutii. Dhambi ni kukosa kufanya sheria ya Mungu, inasababisha laana. Kando na hapo, laana haiwezi kukupata wakati wewe uko ndani ya sheria ya Mungu. Basi mpendwa, ikiwa ni siku ya tatu, neno linalotuongoza ni Methali 18:21. Methali 18:21, Biblia Takatifu inaniambia mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Yaani kuna uwezo katika ulimi wangu wa kutamka uzima ama kutamka mauti. Sasa ni nini tumetamkiwa ama tumetamka? Je, tulichotamka kilituletea mauti ama laana, ama tulichotamka kilituletea uzima ama uhai ama baraka? Kile tulichotamkiwa, je, kilituletea mauti ama uzima, ama kilituletea laana? Je, kilituletea mauti ama uzima, ama kilituletea laana ama baraka? Tumetamkiwa nini? Mpendwa, siku ya leo naomba tuangalie juu ya laana ya kujitamkia. Tuliangalia maana ya laana. Laana ni kinyume cha baraka, laana ni kinyume cha mafanikio. Sasa laana ya kujitamkia ni laana gani? Ni laana inayotokana na maneno uliotamka wewe mwenyewe kwa kinywa chako. Maneno uliotamka. Sasa kama vile laana inayotokana kwa Mungu ni maneno ambayo Mungu ametamka kinyume chako wewe, sasa kitakupata, ni kinyume cha mafanikio yako. Maneno Mungu ametamka kinyume. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutotii. Sasa na laana ya kujitamkia ni maneno ya kinyume uliojitamkia, maneno ambayo sio ya baraka, maneno ambayo sio ya mafanikio, maombi ama dua ambayo ni ya kuleta madhara, masala ambayo umefanya, maombi ambayo umefanya ambayo ni ya kujiumiza, si ya kuleta mafanikio. Sasa tunapoangalia laana ya kujitamkia, tunaangalia matatizo ambayo yako katika ulimi, tunaangalia laana ya ulimi. Sasa ulimi wako unatamka nini? Ulimi wako umejitamkia nini? Wakati tukiangalia katika ile kitabu cha Yakobo sura ile ya 3 aya ya 6, Yakobo sura ya 3 aya ya 6, ninasoma kutoka kwa Biblia ya Habari Njema ama Kiswahili cha Kisasa, inaniambia hivi, Yakobo sura ya 3 aya ya 6: hali kadhalika ulimi ni kama moto, umejaa maovu chungu nzima. Unayo nafasi yake katika mwili, unao nafasi yake katika miili yetu, na hueneza ubaya katika nafsi zetu zote. Huteketeza maisha yetu yote kwa moto utokao jehanamu kwenyewe. Neno la Mungu, tumshukuru Mungu. Yaani Mungu anatufunulia kiungo hichi kinachoitwa ulimi jinsi kilivyo. Yaani mpaka nashika kichwa mpendwa. Yaani kiungo hiki jinsi kilivyo, yaani kinaweza kuteketeza maisha yako kama moto utokao jehanamu. Sasa ukitafakari hilo, hebu liweke hapo kwa akili yako na ndani yako, jinsi ulimi unavyoweza kuwaka moto, unavyoweza kutoa moto kama wa jehanamu. Na Na jehanamu vile tunapata hiyo ufahamu jinsi kulivyo. Naomba niregelee kusoma hii. Hali kadhalika, ulimi ni kama moto umejaa maovu chungu nzima. Unayo nafasi yake katika miili yetu na hueneza ubaya katika nafsi zetu zote. Huteketeza maisha yetu yote kwa moto utokao jehanamu kwenyewe. Huteketeza maisha yetu yote kwa moto utokao jehanamu kwenyewe. Ulimi wetu una nguvu ya kuleta uharibifu mkubwa, maana kinachoteketeza si jambo jepesi hili, ni jambo inaangamiza. Kwa ufupi tunazungumzia maangamizi yanayoweza kuletwa na ulimi. Katika ile aya ya 10 na 12 inasema, maneno ya kubariki na ya kulaani hutoka katika kinywa kimoja. Ndugu zangu, mambo haya hayapaswi kuwa hivyo. Je, chemichemi moja yaweza kutoa maji matamu na maji machungu pamoja? Hilo ni swali. Ndugu zangu, je, mtini waweza kuzaa zeituni? Sasa inaendelea hapo aya ya 12. Lakini ninaposoma aya ya 11 nasema, je, chemichemi moja yaweza kutoa maji matamu au maji machungu? Maneno ya kubariki na ya kulaani hutoka katika kinywa kimoja. Na wengi wetu tumechanganyika. Ulimi huo huo ndio unasali, ulimi huo huo ndio unaongea mambo mabaya. Maneno unayotamka yana nguvu ya kuleta uharibifu. Tuliona katika utangulizi wetu nguvu iliyo katika maneno, uwezo uliowekwa ndani yako ya kwamba ukitamka inatimia. Tuliona katika utangulizi kwamba kile ninachotamka katika uwezo niliopewa tangu nilipoumbwa mimi, uwezo huo nikatoa ndani yangu, Mwanzo 2:19. Nikikumbusha tu neno hilo linatoka kwa Mwanzo 2:19. Uwezo uliotiwa ndani yangu ya kwamba ninachotamka kinakuwa, ninachotamka, na ni umungu niliowekewa ndani yangu. Mungu yuko ndani yangu, kuna nguvu ya Mungu ndani yangu, mamlaka ya Kristo Yesu. Sasa uwezo huo ninapoutumia vibaya, kile ninachotamka kinakuwa. Sasa ni nini nimetamka ambayo nikajitamkia mimi mwenyewe ikaleta uharibifu na maangamizi? Wengine tunateseka kwa ajili ya maneno tuliyojitamkia wenyewe. Mpendwa, tunaangalia kuna wengi wetu tunachotoa kwa ulimi wetu ni matusi. Wengi wetu tuko na udhaifu wa matusi. Yaani kuna wengine ulimi wao umejaa laana ya usemi. Yaani laana ya ulimi imekomaa kabisa. Yaani mtu anaongea matusi tu, matusi. Yaani ukishaona kwamba unatamka matusi, jua kuna kasoro, kwa sababu neno la Mungu linatuambia maneno yako yawe kama maneno ya Mungu. Na nafikiri hiyo inatoka pia kwa kitabu cha Yakobo, kama sijakosea. Yakobo, sijakumbuka ni aya ya ngapi, lakini inasema kwamba maneno yangu yawe kama maneno ya Mungu. Maneno yangu yawe kama maneno ya Mungu. Sijakumbuka vizuri neno hilo linatoka wapi, lakini kwa sababu tumeitwa, mimi na wewe tumeumbwa kuongea kama Mungu. Mimi na wewe tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, kuwa wapole. Kinachotoka kwa kinywa chetu kinapaswa kuwa cha kujenga, kinapaswa kuwa cha kutoa uhai. Maneno ya Mungu yalitoa uhai. Maneno ya Mungu yanatoa uhai. Mimi na wewe tunapaswa kutoa uhai. Sasa tunatoa nini katika ulimi wetu? Je, sisi ni watu ambao tuko wepesi sana. Uko wepesi sana kumwambia mwenzako mjinga wewe. Yaani hilo neno naliona lidogo, lakini kama linatoka kwa ulimi wako, jua tayari una kasoro. Kama tayari wewe una uwepesi wa kumwambia mtu mjinga, una wepesi wa kumwambia mtu kwenda huko, aende wapi? Una mwepesi wa kumwambia mtu, yaani kama una wepesi wa kusema tusi lolote, jua kuna shida katika ulimi wako. Kama una wepesi wa kutoa tusi lolote ama neno lolote baya, jua kuna shida. Injili inasema kwamba moyoni ndio yanatoka yanayotunajisi. Sasa unajua kwamba moyoni mwako tayari kuna shida. Mpendwa, kuna mambo tunayapokea kutoka nje Yanakaa ndani ya mioyo yetu, yanatusababisha sisi kutamka mambo ambayo yanaturudia kuwa uharibifu na mauti kwetu. Mfano, tunaumizwa kula kukicha, siku ina masaa 24. Kuna wale tunakutana nao makazini, kwa biashara, wanatuumiza. Mwingine utakutana naye kwambie, mbona umevaa vibaya hivyo, hata upendezi. Yaani unajiangalia hivi unasema, yani hivi mimi ni mbaya, yani sipendezi, kwa kweli sipendezi. Yani ushajitamkia tayari kwamba wewe hupendezi. Sasa umejiwekea wingu kwamba upendezi. Mwingine sasa, yani we si mzuri, yani we si mzuri Meriana. Nakumbuka niliwahi kugundua, nilikuwako sijui, lakini siku moja katika sala nilipokuwa nafanywa sala nikajipata natamka mimi ni mzuri, mimi ni mzuri. Nikagundua, ala, kumbe nilipokea neno la kwamba mimi si mzuri, likakaa ndani ya moyo wangu, nikajua mimi si mzuri na nikajitamkia mimi si mzuri. Sasa wakati wa kusali nasema mimi ni mzuri, kumbe Yesu analeta neno kufuta neno ambalo nilijitamkia kwamba mimi si mzuri, na kweli nikawa najiona si mzuri. Mimi hata sijakuwa mtu wa kujipodoa. Sema mbona mimi wasijipodoi nikajiweka sijui. Sijipodoi mimi, like, mbona si kumbe mimi nilijitamkia mimi si mzuri. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaangalia maneno ya kujitamkia. Meriana mimi nilijitamkia mimi si mzuri. Wakati wa sala Yesu ananiambia hebu tamka sasa we ni mzuri. Mimi ni mzuri. Najipata na nimepambana kweli kwa sala kujiambia mimi ni mzuri. Na kwa kweli kutoka hapo nilianza kujitamkia uzuri. Hivi hata ukakutana na mimi ukaniambia mbona hujavaa vizuri, sema mimi nimevaa vizuri. Alafu nitaangalia kurekebisha baadaye. Yaani kuna nguvu inayotoka kwa maneno ya kujitamkia. Kuna uwezekano sana kwa sababu tumeumizwa. Tunakutana na watu wanatunenea mabaya, tunayapokea. Kuna yale tunayapokea yanaingia kwa moyo wetu, kama tulivyosema kwamba Injili inatuambia kwamba kinacho tunajisi ni kile kinatoka moyoni. Sasa wewe umepokea mambo mabaya, ukakubaliana na yale umetamkiwa, ukaambiwa wewe si wa kufanikiwa. Sasa ukasema mimi si wa kufanikiwa. Sasa wewe umekaa unapanga shughuli zako, alafu unajikumbusha mimi si wa kufanikiwa. Sasa neno linadakwa. Na wacha nikwambie mpenzi mtoto wa Mungu, unachotamka kinafanyika. Kwa nini? Kwa sababu ardhi huwa inasikia, anga huwa inashuhudia. Tukumbuke kwamba wana wa Israeli ndio waingie nchini Kanani. Mungu alimwambia Abrahamu katika ile kitabu cha Mwanzo 15, Mungu alimwambia Abrahamu kwamba mpaka miaka 400 wale waliokuwa wanakaa mahali pale, baada ya miaka 400 nchi itakuwa imejaa unajisi, ndivyo nitakavyowaondoa. Sasa maovu ya watu wale waliokuwa wanakaa Kanani ilikuwa mpaka yafike upeo wake. Sasa nchi, ardhi ilikuwa inapokea ule ubaya, ardhi inapokea ule ubaya, inapokea. Mwisho ardhi inatenda kazi dhidi ya wale waliokuwa wanakaa pale. Mwisho wao ni nini? Kuondolewa, wana wa Israeli kukaa mahali pale Kanani. Sasa na sisi tunatambua kwamba wakati unatenda uovu wowote, ardhi huwa inanukuu ile uovu. Kile unachotamka kinanukuliwa, matendo yako yananukuliwa. Sasa mwisho wake ni nini? Yanakuja, yananajisi ardhi, yanafanya kazi dhidi yako. Tunachotamka kutokana hata na yale tumepokea, ndio tumepokea mateso, tumepokea mabaya, tukayaruhusu yatende kazi. Sasa tukakaa tukajitamkia, si mama alisema. Sasa kweli unakaa na tena unajitamkia, unasema mimi kweli hapo siwezi, hapo mimi kweli si mimi kweli si wa kuolewa, mimi sitaolewa. Na kweli linafanyika. Kwa nini? Ardhi ilisikia kwamba we ulisema we si wa kuolewa. Sasa jinsi vile vile imefika mahali upeo wake kwamba kweli inafanya kazi jinsi ulivyoiambia, jinsi ulivyoisemesha, basi inafanya kazi. Sasa utaolewa vipi na uliisemesha na ardhi ikasikia, anga likasikia, jinsi wana wa Israeli na wao walivyonukuliwa maneno yao na matendo yao, mwisho Kanani. Sasa Kanani yako ya kuolewa itakuwa wapi? We mwenyewe umepiga muhuri ukatamka kwamba mimi sitaolewa. Sasa umeumizwa na huyo boyfriend, amekuumiza kusema sitaolewa tena, sitaki tena wanaume. Sasa umetamka we utaki tena wanaume, ardhi ilisikia we utaki tena wanaume. Sasa maneno yako yana nguvu ya utendaji. Yesu alipotamka neno lake liliumba ardhi kati ikachomoza ile mimea. Sasa na we unapotamka sitaki tena yule mwanamme, wakati utakuja unataka ule mwanamme, we ulilitamka, sasa litakuwaje? We unapata unakaa sijaolewa miaka 10, ulijitamkia ukiwa nasari hata ukumbuki. Ulijitamkia wakati uliona baba anamtesa mama, ukasema na mimi sitaolewa. Yaani uliona wanaume hawafai ukiwa primary, ukiwa chekechea, sijui ukiwa mdogo, haukumbuki, ufahamu wako haukumbuki, lakini ulitamka ukasema kumbe wanaume namna hii, mimi sitaki wanaume. Sasa wakati umefika wewe unataka kuolewa, hukumbuki. Sasa tunaanza kuvunja, oh mimi nataka kuolewa, navunja, unavunja laana ya kutolewa. Laana ya kutolewa na ulifanya kutamka maneno uliyojitamkia wala hukumbuki, hivyo hujayakanusha. Sasa yako pale wewe kuanzia Januari mpaka Februari mpaka Disemba, wewe unang'ang'ana unavunja laana ya kutolewa. Sasa laana ya kutolewa ndio unaivunja, ndio inavunjika, ndio, lakini sasa yale maneno umeyavunja yale kwamba mimi sitaolewa, maana kilichonukuliwa na kwamba wewe si wa kuolewa. Tumsifu Yesu Kristo. Najaribu kusema ndio, kuna mambo ya nje ambao yanaingia ndani yetu, yanaingia moyoni, yanatunajisi, tunajitamkia. Tunajitamkia mambo ambayo si ya sawa, tunajitamkia mambo ya kinyume. Tunapojitamkia tunasahau. Baada ya miaka mingi tunaona mambo hayaendi, mambo yetu hayaendi. Sasa inakuwa kwamba kumeendaje? Haukumbuki nini kinatenda kazi, hukumbuki. Sasa kando na kuwa kwamba unajitahidi kusali, unajitahidi kwenda kanisani, unajitahidi kufanywa kula ile sala, lakini yale mambo bado hayabadiliki. Kwa nini? Kwa sababu usemi ule ulihitajika kukanushwa, kuondolewa, kuvunjwa. Maneno ya kujitamkia ulijiwekea muhuri we mwenyewe ukajiumbia jambo hilo, maana unao uwezo wa kusema kitu na kikawa. Sasa ulichosema kilifanyika kwako. Inawezekana ndio ni kutokana na maumivu uliopokea, unajisi wote uliokaa ndani yako. Mpendwa, kuna nguvu kubwa kutokana na yale unayoongea. Sasa kama wewe pia ni mtu wa kuongea uongo, yaani mtu ni muongo, muongo, muongo. Kuna uongo mkubwa na uongo mdogo. Uongo ni uongo. Kuna mwingine anasema jamani, hapa nikisema ukweli Yesu anaelewa tu, kwa sababu hapa nikisema sijui itakuwaje. Mpendwa, naomba nikuarifu siku hii ya leo, jioni hii ya leo, unaposikia fundisho hili, Mungu haelewi uongo wowote. Mungu haelewi. Mungu ni kweli. Yesu anasema yeye ni kweli, na yeye ni kweli, na kweli ndio inakuwekwa huru. Hata kama utashikiwa bunduki, hata kama utashikiwa kisu, simama na ukweli. Unaweza kuwa na mtizamo kwamba hapa nikisema ukweli nitafukuzwa kazi, hapa nikisema ukweli sitapata haki, hapa nikisema ukweli sitapata pesa. Lakini naomba nikuambie kwamba huo uongo ndio utakukosesha haki, huo uongo ndio utakukosesha hizo hela, huo uongo ndio utakukosesha Mungu, uongo utakukosesha uhuru wako ndani ya Kristo Yesu. Wakati umetamka tu neno la uongo, umempa adui uhalali wa kuleta laana. Laana ya ulimi inakukamata, kwa sababu tunajua kwamba uongo, dhambi inaleta laana. Sasa laana ya ulimi inakukamata. Kuna watu wamefungwa na hii laana ya ulimi, kuna watu wamefungwa na laana ya kusema uongo, kuna watu wamefungwa na hii mambo ya matusi, kuna watu wamefungwa, kuna wengine ni wepesi sana wa kusema mambo mabaya, yaani kuna wengine ni wepesi wa kushusha mioyo ya watu. Kuna mwingine unaweza kuja ukamwambia kitu akakushusha tu, Ni kwa nini? Ulimi wake umezoea kutamka na hata yeye mwenyewe amejitamkia, anajitamkia. Sasa wewe unapopokea alafu unajitamkia inakuwa shida. Unatamka nini wewe binafsi? Wewe binafsi unaongea nini? Wewe binafsi unasema nini? Wewe kama mtu wa Mungu, ni nini unakitoa kwa kinywa chako kinaweza kurudi kuwa laana kwako ama kufanyika kuwa baraka yako? Mpendwa, tunaona katika Zaburi ile ya 19:11, mzaburi anatuelekeza. Yeye anaomba kwa Mungu, anasema maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yakubalike mbele yako, Mwenyezi Mungu, mwamba wangu na mkombozi wangu. Mzaburi anamwambia Mungu, maneno ya kinywa changu, mawazo ya moyo wangu yakubalike mbele zako. Ni muhimu sana maneno tunayotamka yapate kibali, yale tunayotamka yapate kibali mbele ya Mungu. Tunajitamkia nini? Ni maneno ambayo yanatupatia kibali mbele ya Mungu. Mpendwa, ni swala la muhimu. Hebu angalia Zaburi 103, Zaburi ile sura ya 103 aya ya kwanza, 103 verse 1 inasema kwamba nafsi yangu umsifu Mwenyezi Mungu, nafsi yangu yote ilisifu jina lake takatifu. Samahani. Nafsi yangu yote ilisifu jina lake takatifu. Napata tama la maji hapa. Tunaona mzaburi akijisemesha, mzaburi akijiongelesha, akijiambia, kwa sababu anajua ninapojitamkia inakuwa. Wewe umejisemesha nini? Mpendwa, naomba urudi ndani yako uangalie ni nini umejisemesha, ni nini ulijitamkia ambacho kina uwezekano kwa kinatenda kazi dhidi yako. Ni nini ambacho kinatoka kwa kinywa chako ambacho kina uwezekano kinatenda kazi pia dhidi yako wewe mwenyewe. Laana ya kujitamkia pia inatokana na yale ambao umetamka we mwenyewe. Kama we ni mtu wa matusi, ni mtu wa uongo, inakuja inakuwa pia laana kwako, inakuja inakurudia, haikui baraka kwa maisha yako. Mpendwa, kuna yale ambayo tumejitamkia direct, kama nilivyosema, mimi sitaolewa, mimi sitaoa kwa ajili ya hili, mimi sitaolewa, mimi si mtu wa kufanikiwa. Kuna wengine ni kwa sababu mwalimu tu alimtamkia akamwambia mjinga wewe, basi mtoto akawa mjinga kweli, na akajiambia si mimi ni mjinga, si mimi ni mjinga. Sasa alijitamkia mwenyewe akasema mimi ni mjinga, na kweli akawa mjinga. Sasa kuna yale tunajitamkia direct, yani tunajitamkia direct, na kuna yale kwa kuyatamka yanafanyika kuwa laana. Bwana Yesu apewe sifa, atukuzwe Yesu. Mpendwa, ulimi una nguvu ya kuteketeza maisha yako. Kile unachotamka kina nguvu cha kukuletea madhara ama baraka. Wakati umejitamkia jambo ambalo si jema, linafanyika, linaumbika, linatenda kazi. Chochote tulichokijitamkia kinatenda kazi. Mpendwa, kuondoa, jinsi ya kuondokana na laana hii ni kufanya toba. Tunaenda kwa Mungu kwa toba. Kutubu ni kwa ajili ya kuwa na maneno machafu, kutubu kwa ajili ya kuwa na matusi, kutubu kwa ajili ya kuwa na uongo, kutubu kwa ajili ya kutamkia watu kinyume, kujitamkia kinyume, kutamka maneno ya kushusha moyo, kujitamkia mambo ya kushusha moyo, kuomba toba kwa Mungu. Wakati tunaendea Mungu kwa toba kwa sababu ya ulimi wetu ulioleta maafa, uliosababisha moto, tunapomwendea Mungu kwa toba, mpendwa, Mungu anapoachilia msamaha, basi mbingu zinafunguka kwa ajili yetu. Hata sasa tutaingia kwa toba kwa ajili ya ulimi, mambo tuliyojitamkia, na baadaye tutaenda katika kumkataa shetani kabisa. Tunaenda kumkataa shetani na kumkiri Yesu. Kumbuka Yesu alisema kwamba katika Wagalatia 3:13 kwamba amefanyika laana ili baraka za Abrahamu zitufikie. Kwa hivyo tunapomkiri Yesu Kristu, tunaruhusu baraka hizi alizoachilia kwa nguvu ya msalaba wake zitufikie, na alafu tunawenda sasa kukanusha maneno yote mabaya. Kuna yale unayakumbuka, kuna yale hukumbuki. Sasa tutatamka tuseme, chochote nilichojitamkia kinyume na Mungu kinachotenda kazi dhidi yangu tangu nilipozaliwa, na kifuta na kivunja na kikanusha kwa jina la Yesu Kristo. Naomba nikwambie pia katika sala hizi unaweza kusimama kwa niaba ya mke wako, mtoto wako, mume wako, kwa niaba ya familia, kwa sababu kuna jambo umeona kwao, unaweza kusimama kwa niaba ya. Unapovunja kwako, unapoomba kwako, inavunjika na kwao, unawaombea na wao. Sasa laana ya kujitamkia, unaweza pia kusimama kwa niaba ya na ukatamka chochote mtoto wangu, mume wangu, ndugu yangu walichojitamkia kinachotenda kazi dhidi yao, na kivunja kwa jina la Yesu. Kwa sababu ni vizuri kusimama mahali palipobomoka. Kuna yule ambao ni mgonjwa ambao amejitamkia akasema sitapona. Sasa unaweza kuvunja ukasema utapona na kukanusha na kanusha, labda moyo wake uko chini, na wewe unaposimama hata kwa niaba yake anaweza kupokea uponyaji. Yesu ametuita tuombee hata wale wengine. Kwa hivyo hata tunapoingia kwa sala unaweza kusimama kwa niaba ya, na tukamuita Yesu pamoja, tukavunja na kikavunjika. Yesu anasikia, Yesu anatenda, Yesu anafanya. Tutamwita Roho Mtakatifu atukumbushe. Kuna maeneo hatukumbuki, labda tulijitamkia tukiwa wadogo, tukiwa chekechea, tukiwa primary na hatukumbuki, lakini Bwana Yesu anakumbuka. Anaitwa Bwana wa mabwana, Mungu wa nyakati zote, Mungu wa nyakati zote, Mungu wa falme zote. Sasa yeye alikuwepo, yeye yupo na yeye ni wa milele. Sasa tunapoingia kwa sala tunamwita Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu aje atukumbushe. Anapotukumbusha tutaweza hata kuvunja, na hata yale hatukumbuki, Roho wa Kristo Yesu anatusaidia. Tunaambiwa kwamba hatujui kusali pasavyo, lakini kunaye Roho Mtakatifu ambaye anatusaidia kusali pasavyo. Nimekupatia tahadhari kwamba sala hizi zinakuhitaji wewe mwenyewe kuhusika. Wewe mwenyewe unahitajika kuhusika. Kuna mahali mpendwa, nitaomba uwe tukitembea kwa sala unanisikiliza, kuna eneo utaregelea nyuma yangu, utasikia kile nasema. Nikikwambia regelea nyuma yangu, utaregelea nyuma yangu. Twende mbele za Mungu katika kipindi hiki, tuingie katika sala, sala ambayo tutakanusha maneno tuliyojitamkia yaliyo kinyume. Tunaenda kuvunja ilaana, kujitoa kwenye ilaana, kukatakata vifungo vyake. Lazima leo vituachie, lazima leo shetani aondoke na laana zake, maana pale Kalvari amekwisha shindwa kwa jina la Yesu Kristo. Tumkaribishe Roho Mtakatifu awe pamoja nasi. Ni yeye anayetupigania, ni yeye, vita si vyetu, bali vita ni vyake. Achilia nguvu zako, achilia nguvu zako, achilia nguvu zako, ewe Roho Mtakatifu. Achilia, achilia nguvu za, achilia Baba, achilia nguvu za, achilia Yesu, achilia nguvu zako, ewe Roho Mtakatifu, achilia Yesu, achilia nguvu zako Baba, achilia nguvu zako Yesu, achilia nguvu zako ewe Roho Mtakatifu, achilia Baba, achilia uwezo wako, achilia uwezo wako, Achilia uwezo wako, ewe Roho Mtakatifu. Achilia Yesu, achilia uwezo wako Baba, achilia uwezo wako Yesu, achilia uwezo wako ewe Roho Mtakatifu. Hebu muite Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu njoo unisaidie. Roho Mtakatifu njoo unikumbushe. Roho Mtakatifu njoo unifunulie yaliyofichika nisiyoyajua. Njoo Roho Mtakatifu, njoo Roho Mtakatifu. Hebu mkaribishe Roho Mtakatifu mpendwa, muite Roho Mtakatifu. Yeye ndiye anayetusaidia, yeye ndiye anayesali ndani yetu, yeye ndiye anayetumia vinywa vyetu kusali. Njoo Roho Mtakatifu, tumia vinywa vyetu kusali, tusaidie Roho Mtakatifu. Mpendwa mtu wa Mungu, hebu ingia katika toba, mwambie Yesu akusamee, mwambie Yesu akusamee, mwambie Yesu akuhurumie. Nisamee Bwana Yesu, nisamee dhambi yangu, nisamee maovu yangu, nisamee makosa yangu, nisamee madhaifu yangu. E Yesu, naomba huruma yako. E Baba, ninaomba toba na msamaha. Nimewaza kinyume, nimenena kinyume, matendo yangu ni ya kinyume. Yesu nisamee kwa kujua na kwa kutojua kwangu. Yesu nisamee. Omba toba mpendwa, omba toba kwa ajili yako binafsi, omba toba kwa ajili ya familia na ukoo. Baba, tunanyenyekea miguuni pako, tunaomba toba na msamaha kwa ajili ya familia na koo zetu. Tusamee Bwana Yesu, tusamee Bwana Yesu, tuhurumie Bwana Yesu. Tunanyenyekea mbele ya kiti chako cha enzi. Umesema unachojali ni mtu mnyenyekevu aliyejaa majuto na anayetetemeka kwa kulisikia neno lako. E Baba, tunaomba utuhurumie, tunaomba utusamee. Mpendwa, hebu enda mbele za Mungu kwa ajili ya toba, kwa ajili ya maneno ya kinywa chako. Mwambie Yesu akusamee. Bwana Yesu, tunaomba toba kwa ajili ya maneno tuliyotamka yakasababisha laana kwetu. Tunatubu kwa ajili ya kutamka mambo machafu, tunatubu kwa ajili ya kuwa watu wa matusi, tunatubu kwa ajili ya laana ya usemi, tunatubu kwa ajili ya kusema uongo, tunatubu kwa ajili ya maneno yote ya kinyume tuliyoyatamka. Baba, tunaomba utusamee. Tunanyenyekea Bwana Yesu siku hii ya leo, jioni hii, tukiomba huruma yako, tukiomba msamaha wako. Tubu mpendwa, tubu. Wewe unajua ulijitamkia nini. Hebu mwambie Yesu akusamee, mwambie Yesu akusamee. Yesu, naomba msamaha. Yesu, ninatubu. Yesu, ninaomba huruma yako. Baba, ninaomba huruma yako. Mwambie Yesu akusamee, mwambie Yesu akusamee. Bwana Yesu, tunakuja kwa toba ya moyo. Oh Baba, tuhurumie. Oh Yesu, tuhurumie. Oh Yesu, tuhurumie. Tumejisababishia laana kwa maneno ya vinywa vyetu, tumejiletea laana, tumejitamkia mambo ya kinyume, tumejitamkia laana. Yesu, tunaomba msamaha, tunaomba msamaha kwa yale tumetamka, yakanukuliwa kwenye ardhi, yakanukuliwa kwenye anga, yakanukuliwa kwa mwezi, jua na nyota, yanatenda kazi dhidi yetu. Yesu, tunayatubu siku hii ya leo, tunaomba toba na msamaha, tunakurudia kwa toba ya moyo, tunakulilia e Bwana, ukatusamee Mungu, tulitamka nayo yakafanyika. Yesu, tunaomba utusamee, tumejitamkia mambo mabaya, tumejitamkia laana, tumejitamkia kushindwa, tumejitamkia kukataliwa, tumejitamkia kutolewa, tumejitamkia kutooa. Baba, tunaomba msamaha. Yesu, tunatubu kwa chochote tulichojitamkia, tunachokumbuka na tusichokumbuka, tangu tulipozaliwa, tulipokuwa tunakuwa, tukatamka hata mengine hatuyakumbuki, naye anatutesa, adui akapata nafasi akayashikilia. Yesu, tunakurudia kwa toba, tunakurudia kwa toba. Hebu mrudie Yesu kwa toba, mwambie Yesu akusamee unachokumbuka na usichokumbuka, ulichotamka tangu kuzaliwa, ulipokuwa unakuwa hadi kipindi hiki. Mwambie Yesu naomba toba, mwambie Yesu naomba unisamee. Mwambie Yesu naomba unisamee, naomba utaregelea nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako kwa nafasi ya upendeleo ulionijalia, ninaomba huruma yako. Ninatubu Yesu kwa kila tamko nililojitamkia linalotenda kazi dhidi ya maisha yangu. Ninaomba Yesu unisamehe. Ninatubu kwa ajili ya laana ya maneno ya kinywa changu, laana ya ulimi wangu. Yesu nisamehe nilichotamka, ninachokumbuka, nisichokumbuka. Yesu, ninaomba msamaha. Ninakanusha kila tamko nililojitamkia kinyume na Mungu, kikanukuliwa kwenye ardhi, kwenye anga, kwenye maji, katika mwezi, jua na nyota. Ninakanusha kwa damu ya Yesu. Ninafuta maneno hayo kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Maneno yote niliyojitamkia yanayotenda kazi dhidi yangu ninayakanusha sasa kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Ninayokumbuka, nisiyokumbuka, ninayafuta kwa damu ya Yesu popote yalipo, katika jina la Yesu. Kwa mamlaka niliyopewa, kwa uwezo niliopewa, kwa Luka 10:19, Yeremia 1:10, Mathayo 16:19, ninavunja mapepo yote yaliyosimamia maneno niliyotamka nikajitamkia yaliyo kinyume na Mungu. Ninavunja mapepo hayo, roho hizo kwa jina la Yesu. Kila roho inayoniandama kutokana na maneno ya kujitamkia, ninaishambulia, ninaivunja kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, ninajifungua kutoka kwa kila kifungo kilichonifunga kutokana na usemi wangu. Ninajifungua kwa jina la Yesu. Vifungo vyote vya laana ya ulimi ninavikata kwa damu yako Yesu, kwa jina la Yesu. Na sasa Yesu, kwa uwezo huo na mamlaka ulionipa, naingia kwa ulimwengu wa roho, niko kwa ulimwengu wa roho na wewe Yesu, ninavunja laana zote za ulimi, ninazivunja kwa jina la Yesu. Laana ya uongo, laana ya kusema uongo, laana ya matusi, ninavunja kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea mpendwa, endelea mpendwa, vunja sasa kila laana, vunja laana zote, maneno yote uliojitamkia. Hebu sasa vunja, hebu sasa vunja, hebu sasa vunja. Sema navunja kwa jina la Yesu. Kama unakumbuka maneno hayo yavunje. Kama ulijitamkia kwamba sitaolewa, sema navunja hayo maneno sasa, ninayakanusha kwa jina la Yesu. Chochote ulichojitamkia unachokumbuka, hebu kivunje sasa. Tamka neno hilo na ulivunje. Kama ulijitamkia ujinga, sema navunja kwa jina la Yesu. Kama ulijitamkia kutofanikiwa, sema navunja kwa jina la Yesu. Oh, tunavunja sasa, tunavunja laana ya kujitamkia, tunavunja laana ya kujitamkia. Maneno yote tuliyojitamkia yaliyo kinyume na Mungu tunayavunja, tunayavunja, tunayavunja kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yanavunjika mpendwa, yanavunjika mpendwa. Vunja kwako, vunja kwa watoto wako, vunja kwa ndugu zako, vunja kwa familia yako. Oh, ninavunja, ninavunja maneno yote watoto wangu waliojitamkia yanayotenda kazi dhidi yao, yaliyofanyika laana kwao, ninayavunja kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Maneno yote ndugu zangu waliojitamkia yanayotenda kazi dhidi yao, nina uwezo, ninayavunja kwa jina la Yesu. Kila laana ya kujitamkia ninaivunja, ninaivunja kwangu binafsi, kwa ndugu zangu, ninavunja chochote nilichojitamkia kinyume na Mungu.
Na kivunja. Nilijitamkia ndoa yangu haitafaulu, ninavunja. Nilijitamkia sitaolewa, ninavunja kwa jina la Yesu. Nilijitamkia sitanawiri, ninavunja. Nilijitamkia hii kazi sitapata, ninavunja. Oh, kwa jina la Yesu tunavunja, kwa jina la Yesu. Vunja kwa mamlaka uliopewa mpendwa, vunja, usikae kimya, amka, simama, uko vitani, hebu pambana, yanavunjika. Tunayavunja kwenye ardhi, tunayavunja kwenye anga, tunayavunja kwenye maji, tunavunja kila usemi ambao adui amesimamia, tuliojitamkia tunavunja kwa jina la Yesu. Tunatumia damu ya Kalvari, tunaondoa kila usemi, kila tamko la kujitamkia tunaliondoa kwa damu ya Yesu. Yote niliyojitamkia, watoto wangu wakajitamkia, ndugu zangu wakajitamkia, mama yangu akajitamkia, oh, tunayafuta, tunayafuta, tunayakanusha kwa damu ya Yesu. Tulijitamkia tutapona, oh, tunavunja. Hebu jiambie sasa, ninavunja huo usemi kwa jina la Yesu. Vunja mpendwa, vunja mpendwa, pambana mpendwa. Unapovunja yanavunjika. Oh, maneno hayo yanakuachia, hicho ulichojitamkia kinakuachia, kinaachia watoto wako, kinaachia ndugu zako, hata na huyo unayemwombea, oh, kinamwachia. Riba baba baba baba. Yesu yuko hapa, Yesu anafanya, Yesu anatembea, anakusaidia. Roho Mtakatifu anatumia kinywa chako, anafanya vita. Oh, yanateketea. Tunapotamka sasa inafanyika, inafanyika. Ulimi wetu unatoa moto wa kuteketeza. Sasa unateketeza maneno tuliyojitamkia yasiyotoka kwa Mungu, yanateketea, yanatuachia, yanatuachia, yanatuachia. Oh, zinaondoka hizo laana, tunazivunja. Kila laana ya kujitamkia inatuachia, inavunjika, inatuachia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunaachilia damu ya Yesu kwenye ulimi wetu, tunaachilia damu ya Yesu kwenye ardhi, tunaachilia damu ya Yesu kwenye anga, tunaachilia damu ya Yesu kwa mwezi, jua na nyota. Chochote kilichonukuliwa maeneo hayo, kila usemi ulionukuliwa huo wa kujitamkia unaotenda kazi dhidi yetu, oh, unafutwa, unafutwa kwa damu ya Yesu, unaondolewa kwa jina la Yesu, unatuachia kwa jina la Yesu. Riba baba sukuriba, oh suburiba siba riba, oh saikarika siba bubusiba, oh rika sikariba. Endelea kusali mpendwa, ondoa hayo maneno, kanusha kabisa yale hatuyakumbuki, tunayafuta kwa damu ya Yesu, tunayaondoa kwa ulimwengu wa roho, tunaachilia damu ya Yesu kwa ulimwengu wa roho, yanaondoka sasa, yanatuachia. Oh, tunanena na wewe, maneno ya kinywa chetu sasa yapate kibali mbele za Mungu. Hebu sasa jitamkie mema, jitamkie mema mpendwa. Oh, jitamkie ushindi, jitamkie sasa mambo mazuri. Oh, mimi ni mzuri. Oh, nitafaulu. Oh, nitaolewa, ndoa yangu itasimama, watoto wangu watafanikiwa. Oh, watoto wangu watapita mtihani kwa jina la Yesu. Watoto wangu ni wazuri. Hebu sasa jitamkie mema, jitamkie mambo mazuri, jitamkie mambo ya baraka. Hebu jitamkie baraka. Oh, tunajitamkia baraka. Vinywa vyetu vitatamka mambo mazuri, maneno ya kinywa chetu yapate kibali mbele za Mungu, maneno ya kinywa chetu yakubalike mbele za Mungu, maneno ya kinywa chetu yakubalike mbele za Mungu. Oh Yesu, tunaomba kibali chako, tunaomba kibali chako. Hebu panda panda mambo mazuri kwa maisha yako, jitamkie, jitamkie, jitamkie I am beautiful, jitamkie I am beautiful. Jitamkie wewe ni handsome, jitamkie I am handsome. Labda walikuita, ulijitamkia ukajiona wewe si handsome. Hebu jitamkie mimi ni handsome, mimi ninapendeza. Hebu jitamkie jambo zuri, jitamkie, panda hicho ambacho kilikuwa kwa maisha yako, hauwezi jua kama ni wewe ndio ulikitamkia kikawa hapo. Sasa jitamkie, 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 jitamkie jambo zuri, jitamkie mambo mazuri. Sema nitaolewa kwa jina la Yesu, Nitazaa kwa jina la Yesu, nitakuwa kwa jina la Yesu, nitasonga mbele kwa jina la Yesu, nitafanikiwa kwa jina la Yesu. Oh, mimi ni wa baraka kwa jina la Yesu. Oh, mimi ni wa Yesu, mimi ni wa Yesu kwa jina la Yesu. Jitamkie mambo mazuri. Oh, tunajitamkia mambo mazuri, mambo mabaya yameondoka. Mimi ni mjasiri, mimi ni mjasiri. Uoga hauko tena kwangu, sitakuwa tena muoga. Oh, nitapata kazi kwa jina la Yesu, nitafanya kazi kwa jina la Yesu. Tunapanda mambo mazuri kwa maisha yetu, tunapanda mambo mazuri kwa maisha yetu. Vifungo haviko tena kwetu, vifungo vya kujitamkia vitasimama tena katika jina la Yesu. Riba baba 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 baba, pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea uzima wako wewe unayeumwa, pokea uzima kwa jina la Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu, pokea uzima katika usemi wako, pokea uzima kwa maisha yako. Oh, ninaachilia uzima, ninaachilia neno la Bwana ndani yako, ninaachilia neno la Bwana ndani yako likatende kazi. Uweza wa Kristo na mamlaka ya Kristo, oh, yatende kazi ndani yako katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Na kutangazia uzima sasa. Laana zina mamlaka tena. Alifanyika laana ili baraka za Abrahamu tuzipokee. Yesu Kristo amekwisha fanyika laana kwa niaba yetu, ili baraka za Abrahamu tuzipokee. Tunatangaza baraka, tunatangaza baraka kwa maisha yetu, tunatangaza baraka kwa familia na watoto wetu, tunatangaza baraka kwa jina la Yesu. Tu sisi ni wabarikiwa tuingiapo na tutokapo. Oh, tunajitangazia baraka katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Hebu jitangazie baraka. Oh Kristu Yesu, tunajitangazia baraka, tunajitangazia baraka katika jina la Yesu. Jitangazie baraka mpendwa, jitangazie baraka mpendwa, jitangazie baraka mpendwa. Ori baba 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 baba, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea ushindi wa Kristu Yesu, pokea baraka za Kristu Yesu, pokea huo uzima, pokea huo uzima kwa jina la Yesu Kristu. Bwana Yesu, tunakuomba endelea kutupigania, endelea kutufungua kutoka kwa vifungo vinavyotufunga. Tufungue kutoka kwa laana zote, tufungue Bwana Yesu, tufungue Bwana Yesu. Endelea kutuhudumia hata usiku huu, endelea kutuhudumia Bwana Yesu, tuwezeshe tuendelee kukaa miguuni pako. Tunaomba hata kwa ajili ya siku ya kesho ukakue pamoja nasi kutupigania e Bwana. Tunatangaza uzima kwa maisha yetu, tunatangaza uzima kwa mambo yetu yote, tunafunika uzima wetu kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo, kwa nguvu ya jina la Yesu. Ribasaika bobusubu, unaweza Bwana Yesu, unaweza Bwana Yesu, unaweza Bwana Yesu, hakuna kama wewe. Mpendwa, endelea kuomba, mpendwa, endelea kuomba, muinue Yesu, muinue Yesu, endelea kuomba, muinue Yesu, muinue Yesu, muinue Yesu, muinue Yesu. Ribasaika babarika, babarika, usiache kusali, usiache kusali kama bado haijakatika kwako. Wewe endelea, Yesu anaendelea kukushughulikia.